Alfajiri wao walishasema kabisa hawawezi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qati'u sala, yule anayekata swala, wacha yule anayeacha kabisa. Anasema anayekata, wacha tariku sala, anasema qati'u sala, mwenye kuikatakata sala. Kasali ya dhuhuri, lasiri imempita, kasali magharibi, isha hayupo, kasali hii imempita, ndio anavyoenda yeye. Qati'u sala, anayekata swala, mal'unun fi hayatiha wa ba'da mamatiha, amelaaniwa katika maisha yake na baada ya kufa kwake amelaaniwa. Nani ambaye yuko tayari kuzibeba laana? Lakini kwa sababu hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu, tunaona sawa. Tunaona sawa Muislamu kupitwa na swala anaona kawaida. Lini tutakuwa makini na ibada za Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifungamanisha swala na Uislamu. Ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Mwenye kuisimamisha swala kasimamisha dini. Mwenye kuiharibu swala ameiangusha dini. Wangapi tunafanya kazi ya kuiangusha dini kila siku, kuivuruga dini kila siku? Wangapi miongoni mwetu? Mwenyezi Mungu pia kaiwekea swala wakati maalum. Inna salata, akasema kwamba swala ni ibada ambayo imewekewa wakati maalum. Sasa wewe unasali unavyotaka wewe, lakini haya nilikuwa nayazungumza ndugu zangu, kuangalia udhaifu wetu Waislamu umefikia wapi kuhusu ibada za Mwenyezi Mungu. Tazama mfano wa salatul Jumaa, msikiti unakuja kujaa wakati tayari mnakaribia kuswali. Haya ndio waliokuwa nayo wazazi wetu, haya ndio waliokuwa nayo wazee wetu wakati ule. Ndio maana dunia wakati wao ilikuwa ina baraka nyingi. Ndio maana dunia wakati wao walikuwa na heshima kubwa, kwa sababu waliheshimu mambo ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapandisha daraja. Leo sisi juu ya majuba tunayovaa, juu ya elimu tulizonazo, juu ya mambo yote tulionayo, hatuwezi kuwafikia kwa elimu yao chache waliokuwa nayo, kwa sababu wao walikuwa ni wacha Mungu wa kweli. Ndio maana wazee wa zamani, unaumwa anakuambia sogea hapa kijana, unasogea, kikushika kichwani anakusomea Suratul Ikhlas. Basi. Na ukiondoka hapo tayari maradhi yako kama kilipo linalokusumbua basi limekwisha. Kilichokuwa kinafanya kazi ni ule uchamungu waliokuwa nao. Leo wana elimu wengi, wachamungu hakuna. Ujanja ujanja umeenea katika dini na ibada za Mwenyezi Mungu. Wapi tunatoka? أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم ودعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona ni namna gani tunayapeleka mambo ya dini tunavyotaka sisi wenyewe na namna gani tunakosa zile baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na katika mujtamaa wetu kama Waislamu. Hatuwezi. Saidna Umar radhiyallahu anhu anasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni kaumu ya watu ambao Mwenyezi Mungu katutukuza, Mwenyezi Mungu katunyanyua kwa ajili ya Uislamu. Mahma ibtaghna al-'izza min ghairi al-islam, pale popote tutakapotafuta utukufu nje ya Uislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Sasa leo wewe kama unaona Kwamba riziki unaitafuta kwa akili yako. Mwenyezi Mungu yule anayekupa riziki anakuambia wadharul bai'a, na ufunge biashara yako uje msikitini. Wewe unasema hapana, nikifunga nitakosa, nitaacha mpaka ifike time ya kusali kabisa, wakati watu nasikia takbira ndio naenda. Basi huyo aliyekuambia ufunge ndiye anayekuruzuku pale, si ujanja wako. Yule ambaye amekwambia idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah, yule aliyekwambia kwamba itakaponadiwa swala siku ya Ijumaa fanya haraka, kimbilia kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, basi huyo ndio anayekuruzuku pale dukani kwako, huyo ndio anayekuruzuku katika meza yako sokoni, huyo ndio anayekuruzuku katika mishwari yako unayoifanya. Sasa kama wewe unaondoa imani kwamba anayekuruzuku ni yeye, na kwamba hata kama utafunga biashara yako aliyekuruzuku ndio anayekwambia ufunge, basi utayaona matokeo yake. Kuna kijana mmoja Mitumbani, huku Mitumbani, alikuwa yeye anakaa jirani na vijana wenzie Waislamu kama watano au sita, peke yake ndio alikuwa akiswali. Ikiadhiniwa sala anaenda msikitini kuswali. Hawa hawaondoki kwa sababu wanahofia kwamba tukiondoka watakuja wateja. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa akimruzuku yeye. Anauza, akiondoka kwenda msikitini anakwenda, akifika tu kutoka msikitini anauza, anawashinda wale ambao hawajaenda kuswali, anawashinda bali tu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu anayeruzuku. Mpaka ilifikia wale jamaa wakaanza kujiuliza, sasa ikiwa sisi tunaacha kwenda kuswali, halafu huyu anayeenda kuswali ndio anayepata kuliko sisi, tunafanya nini? Kwa hivyo tuangalie sana, anayeruzuku ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anayekupa riziki. Mwenyezi Mungu ndio anayesema upate au ukose. Kama wewe unamchallenge Mwenyezi Mungu na amri zake kwa sababu ya riziki unayoitafuta, basi elewa yeye ndio anayekuruzuku. Elewa kwamba wewe huna ujanja wa kupata hata tonge moja kama Mwenyezi Mungu hajataka. Elewa kwamba hata kama ukiwa wapi Mwenyezi Mungu anaweza akakuruzuku. Tazama mdudu ambaye yuko chini ya jabali. Kuna bwana mmoja alikuwa anakata kuni, ameenda kukuta gogo lililokauka, limeoza, linaozaoza gogo, amelipasua, anachanja kuni. Kati kati ya gogo anakuta mdudu anakula jani la kijani kibichi. Kijani kibichi kalitoa wapi? Hakuna mlango wa kutokea, hakuna sehemu ya kupumulia, hakuna chochote ambacho unaweza kuona kwamba alilipitishia hapa, hakuna njia ya namna hiyo, lakini anakula jani bichi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Kama una mashaka na riziki yake, basi wewe ndio unayejikosesha. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من خيرك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع برضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم أمتنا على دين الإسلام، اللهم أمتنا على دين الإسلام، اللهم أمتنا على دين الإسلام. اللهم اجعلنا ممن يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.